Dkt. Samia amepeleka x- Ray kama hizi na hapa nimezikuta ziko hivi na zinafanya kazi. Unajua sio kiini macho, zinafanya kazi. Unamuona binti yuko pale, fundi anahitaji msaada kupatia watu wengine, mtu mmoja wawili wa kumsaidia, lakini inafanya kazi. Yaani ingekuwa kama ni kiini macho ungesema ni kiini macho. Sasa haya ndio mambo ambayo kusema kweli mwenyekiti na madiwani mnawajibika kusema kweli kabisa. Kiona chanzo chao hiki hapa, basi nyi watengenezeeni maji ambayo mimi na hakika kabisa kwamba sasa hivi wenye viti mtaniambia, lakini mimi na hakika kabisa kwamba kuna wakina mama wanatoka hapa kwenda kutafuta maji mbali sana sasa hivi. Kwa hiyo kama maji yakipatikana, maji safi hapa, kutoka pale kwenye nyumba ninazoziona na kutoka pale kuja hapa, ukaja hapa ukapata ndoo zako za uhakika 4 5, mimi sidhani kama pana ugomvi. Na kitu kinaitwa ushuru wa machinjio na kitu kinaitwa ushuru wa mifugo mnadani. Hivyo vitu viwili vinachangia milioni karibu 60, 6% ya mapato yenu. Ushuru wa mazao 34%. Hii ni ishara kwamba sekta ya mifugo lazima ije na mikakati ya kuchangia zaidi kwenye mapato ya halmashauri hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii kwetu ni kero kubwa kutokuwa na magari ya kutosha. Kwa hiyo unakuta tunahangaika sana kufuatilia hii miradi ambayo iko mbali na hapa mjini. Kwa hiyo hili nalo linakuwa ni sababu wakati mwingine ya kutokukamilisha miradi kwa wakati.
Nina jambo moja ambalo la kuchomekea, ndugu mkuu wa mkoa. Pale tulipata zahanati ya kijiji cha Kisitwi ambayo ipo pale inaendelea na huduma zake ni nzuri, lakini kuna nguvu za wananchi walijenga nyumba ya daktari ya mganga. Sasa hivi naelekea miaka 10. Imefikia usawa wa lenda, lakini kinachoendelea nguvu ya serikali haionekani. Hasa hiyo kama sisi chama inatuvunja moyo na inavunja moyo wale wanachama ambao wamechangia ile michango yao. Kila siku tunajibu majibu ambayo hayana uhakika. Kwa hiyo hivyo, maadamu wewe umekuja pamoja na mkuu wetu wa wilaya yupo, na imani kwamba hili mlichukulie uzito kwamba nguvu za wananchi zisije zikaonekana kwamba labda zinapotelea hewani. Kwa hiyo tunaomba kwamba ile nyumba ya daktari ingewezekana serikali tuangalie ili kwamba ikamilike, ili mganga wetu asiendelee kupanga, maana mpaka sasa hivi anaendelea kupanga na wakati nyumba wananchi wameshachangia michango yao, imebaki nguvu ya serikali.